Hamjambo tena. Nimesema na video ikawa imejaisha. Katika kitabu cha Mathayo 25 tulikuwa tunazungumza juu ya wanawali 10. Hao wanawali 10 walikuwa kabisa wamealikwa katika event ama party ama harusi kubwa ambayo bwana harusi alikuwa amekwisha kuiandaa, na wakawa wamechaguliwa vizuri, na wote walikuwa na taa zao, ambazo katika habari za sisi wa Kristo kila mtu ako na taa yake ambayo ni Roho Mtakatifu na neno la Mungu ambayo inawaka. Na wakati umejitenganisha na maombi kidogo tu, ama umejitenganisha na neno la Mungu, umetoka katika meditation na umeanza kutembea katika mwili ukiwaza nitafanya nini, nitafanya nini, ama nitakuwaje vile na vile, unaanza kutembea katika mwili, na matunda ya mwili ni mwili, hayana matunda ya faida. Lakini tunda la Roho ni Roho, maana yana faida ambayo ni Roho wa Mungu. Ndiposa Yesu akatuambia ya kwamba msitoke kabla mjajawa na nguvu. Aliwaambia mitume, nasi tuko kama vile vile. Unapopokezwa nguvu kutoka juu, taa yako inakuwa inawaka, na itakaa inawaka kwa sababu ya neno la Mungu, itakaa ikiwaka kwa sababu ya kuomba, ukikaa katika nyimbo za kumtukuza Bwana na ukikaa katika kumfurahisha Bwana. Kwa hivyo ufalme wa Mungu ukawa umelinganishwa na wanawali hawa 10 ambao tunaambiwa ya kwamba walichukua taa zao. Wale wapumbavu taa zao hawakuziweka mafuta, na wenye walikuwa wise taa zao zikawa zina mafuta. Mstari wa 5 unasema na bwana harusi akakawia. Wengi wananiuliza, Janet, huyu Yesu anakuja lini? Tumesikia hata kabla tuzaliwe, babu zetu wakituelezea habari hizi ya kwamba Yesu yuaja, Yesu yuaja. Miaka 2000 imepita. Lakini wakati tuko ambao sasa ni wakuchoka, ambao watu wengi watafall away, wataanguka, ndiposa Yesu yuko karibu, karibu kufika, ambaye ndiye bridegroom, ambaye ndiye bwana harusi. Sisi tumeolewa na Yesu Kristo. Iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, sote tu mabibi za harusi. Sisi ndio wanandoa tulioolewa na Kristo ambaye ni bwana harusi. Na tukiwa wanawali, tumefanywa wanawali kwa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, na jina letu kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, katika kupitia kwa kunena yale maombi ya kusema ni majina yangu yafutwe katika kitabu cha laana na mauti, yaandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo mimi ni mtoto wako. Na kutoka hapo majina yako yanakuwa transferred, yanafutwa katika kitabu cha laana, yanaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, na unaanza kutembea na Yesu, taa yako ukiwa unaiweka mafuta. Maana ukikaa kama wanawali ambao walikuwa ni wapumbavu, hawakupambanua nyakati, utafungiwa nje. Ndugu zangu, nawaambia mambo haya nikiwa na kuungua kwingi katika moyo wangu, nikijua sote tuko katika mbio za kukimbizana na mali za dunia na kujenga manyumba mazuri na kutaka kuonekana tume make it na sisi ndio tuna belong. Lakini naombeleza katika moyo wangu nikiwaambia kama mama na kama mke ya kwamba wakati umefika, yani umesongea, yani bwana harusi alikawia, lakini sasa hiyo kukawia yetu tumesikia mpaka 2000 mpaka ikafika 23. Wakati ndio huwa kusema ya kwamba bwana harusi anytime anaweza kuingia. Atakupata taa yako ikiwa na mafuta ama ikiwa haina mafuta. They all became drowsy and slept. Wote walilala tu. Lakini usilale kama taa yako haina mafuta. Usilegee wakati uhusiano wako na Mungu hauko sawa. You need to be straight with the Lord. Here is the bridegroom. But at the midnight there was a cry. Here is the bridegroom, come out to meet him. Then all those who virgins rose and trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, give us some oil. Wakaambiwa ya kwamba bwana harusi amefika. Wale ambao walikuwa wanajua taa zao hazina mafuta wakaanza kuambia wenye hekima, tuwekee mafuta. After rapture watu wataomboleza. Wengine watakuwa tu walikuwa ni Wakristo wa kulalalala tu na kumzoea Yesu na kuzoea Injili. Watahuzunika maana yale mateso yatakuwa hapa na vita za Armageddon na Vitu vingi ambavyo vitafanyika. Mtu ataomba mpaka mauti imue, lakini haitaweza kumuua. Maana katika utawala wa yule mnyama the beast na Antichrist utakuwa ni utawala mbaya ambao hujaionekana duniani. Kwa hivyo ninawaombea kila mtu aweke taa zake mafuta, maana wale wanawali walipokimbia kwenda kutafuta mafuta walifata mlango umefungwa. Usifungiwe nje wakati wa rapture. Kuwa tayari dada yangu, kuwa tayari ndugu yangu. Akisha moto wako tena wa kutembea na Bwana. Akisha moto wako tena wa kutembea na Yesu. Maana wakati umefika wa kusongelea Yesu kufika. Na Yesu hakika yu karibu. Kwa hivyo nawaombea, nawaambia siku inakuja na hii karibu sana. Ndiposa ufalme wa Mungu ukalinganishwa na utawala wa wanawali 10. Nawashukuru sana na waombeeni. Taa ziwekwe mafuta. Asanteni.